Katika kambi ya wakimbizi ya Bushagara, eneo la Nyiragongo, jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, shughuli mbalimbali zinaendelea. Watoto, wazee, wake kwa waume pamoja na vijana wamekusanyika katika eneo hili kunusuru maisha yao. Mmoja wa wakimbizi hao ni Jean Baptiste Munyanzinza.
Ilikuwa mumwezi ya tatu tarehe 8, tukasikia masasi busiku na saa 9, tukakimbia.
Baada ya hapo ikatokea nini tena Munyanzinza?
Bo wakati tulifikaka Kanyaruchinya, bamoya balingiaka mu makanisa, bengine mu masomo, bengine kubarabara, tukabakia pale
Na maisha yalikuwaje huko mlikokimbilia?
ya mingi. Donc tulikutana na maisha mubaya pale Kanyaruchinya, tuliteseka sana, njala, magonjwa, kubakiwa kwa wamama. Nilifika hapa Bushagara nikapata nyumba, na ile nyumba mimi nalalaka ndani na mwanamke na watoto yangu, lakini Kanyaruchinya ilikuwa tu kamgondero kenye nilikuwa naingia ndani, batoto banakosa kwa kulala, na mie mimi nabakia mimi najigunja na mwanamke basi.
Makali ya mzozo huu yanaongezwa zaidi na upatikanaji mdogo wa mahitaji ya kibinadamu kwa wahitaji, hasa kutokana na vizuizi kwenye barabara kuu. Msaada muhimu sasa hakuna, na hivyo takriban watu 200,000 waliokimbia makazi yao sasa wamekwama. Iwapo hali ya sasa ikiendelea katika wiki zijazo, hakuna dalili za nuru ya kupata misaada hasa kwa zaidi ya watu 100,000. Hata hivyo, huko Bushagara katika eneo la Nyiragongo jimboni Kivu Kaskazini, zaidi ya watu 15,000 wamefaidika na makazi ya dharura katika eneo lililoandaliwa na UNHCR na washirika wengine.